Uzi tumeupokea kwa bashasha kwa sababu ni jezi zetu. Kwa hiyo tumezipokea kwa bashasha. Leo tumeweka historia ya kushuhudia jezi ambazo zinatengenezwa na Diadora zimeingia ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Simba imekuwa ni klabu ya kwanza kutengenezewa jezi na kampuni kubwa duniani, Diadora. Kwa hiyo tumezipokea kwa bashasha, tumeweka historia mashabiki wa Simba tuliohudhuria katika hafla ya leo.
JB, baada ya jezi kutambulishwa kwanza, amezielezea mwenyewe Jayrutty ubora wake na utofauti na jezi zingine. Hebu tuje kwenye ule utofauti kwanza na jezi zingine.
Utofauti kwanza, unajua ubora wa jezi unaangalia kwanza kwenye kitambaa, aina ya kitambaa kilichotumika katika kuitengenezea nini jezi. Jayrutty mwenyewe amesema kabisa kwamba aina ya kitambaa kilichotengenezea jezi za Simba hakina tofauti na kitambaa kilichotengenezea jezi za Arsenal, jezi za Manchester, jezi za Chelsea. Kwa hiyo kitambaa ni cha aina moja. Sasa hivi unajua wenzetu duniani kikitoka kia aina fulani ya kitambaa basi watu wanatembea nacho. Kwa hiyo na sisi tumetembea na kitambaa hicho hicho, ndio Jayrutty alichofanya nini, alichozungumza. Ukija vile vile designation yake kuna kama Simba hapo. Sawa, kwa hiyo Simba amekuwepo katika nini, katika background ya nini, ya jezi ya Simba. Alafu hata ukiangalia aina ya arrangement ya rangi vile vile rangi ziko vizuri. Ukiangalia protectionism policy vile vile iko vizuri, kwa sababu wewe kama mwana Simba ukienda ukitaka kwenda kununua jezi, kitu cha kwanza unatakiwa ukaangalia ile bako. Ukishakiona kile bako, chukua simu yako swap and then itakupa neno nini, Diadora. Umeelewa bwana eh? From Italy. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hii jezi ni original. Kwa hiyo utakuwa uipi hasara nini? Uipi hasara klabu yako na umpi hasara sawa mwekezaji wako ambao aliwekeza katika nini? Katika merchandise za timu.
Yalizungumzwa mengi kabla ya uzinduzi wenyewe wa hizi jezi, mara baada ya jezi baadhi picha zake kuweza kuvuja. Finally tumezishuhudia jezi zenyewe zinafanania na zile jezi ambazo zimevuja. Hebu tulizungumze kwanza hili.
Unajua kikubwa tunachokiangalia unaposema kitu kwamba ndo hichi, maana yake hata tungepata ile bako, kwa sababu zile jezi zilizovuja hata bako ile haionekani, na ndio maana tukawaambia jezi za Simba zote zikawa hizi, kwa sababu unaposema kitu kimevuja, maana yake upate uhalisia wa kile kitu, kama vile mtihani unavyovuja. Mtihani ukivuja, maana yake kama ukiwa wenyewe, basi huwa serikali inafanya nini, inaelisha nini na mtihani wenyewe, mnakuja mnafanya kipindi kingine kinachofanya nini kijacho. Lakini wale walichofanya wametoa taswira sawa, taswira nini ya zile jezi, sio jezi za nini, jezi za Simba. Lakini leo ndo tumezishuhudia jezi za Simba halisi ambazo zimezinduliwa sawa leo katika ukumbi wa nini wa Superdome hapa nini hapa Masaki.